Shetani kama shetani.
Naam.
Ubingwa kwa Mbinde.
Sio kwa Mbinde. Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga. Mwenyezi Mungu katuonesha halali. Mungu katuonesha halali kwamba naipenda Yanga. Yaani Mungu katuonesha uhalali kama alivyomuokoa Musa, kama alivyomuokoa Yesu. Mungu katuokoa, katuonesha kwamba timu nayoikubali niliyoiumba mimi ni Yanga. Angalia alivyotuokoa. Dia jamaa kadaka hizi mbili. Alafu tukatu wana Yanga tumeshasema basi, lakini Mungu kasemaje? Siwezi kuidhalilisha timu yangu. Kilichotokea ni nini? Jamaa kabutua juu bu. Huo ni uwezo wa Mungu. Wana Yanga kwanza tumpigie injinia makofi. Nataka niwaambieni hivi, injinia kama injinia. Subiri kwanza, tulia. Kwani Tanzania inaongozwa na akili au na watu? Siku zote lazima vitu vinaongozwa na akili. Mpira wa Yanga tunapiga mpira wa akili, sio wa nguvu. Ndio maana kila siku nawaambieni watu, akili moja ya injinia ni sawa sana na akili zote za viongozi wa makoro. Hiyo ndio moja. Nataka niwaambieni ukweli. Kwa kifupi, hii Yanga ijayo sasa ndio itakuwa baraa. Yanga hii sasa ulikuwa ni moto wa petroli. Yanga inayokuja ni moto wa gesi. Mama yangu wallahi nawapieni. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Wana Yanga wote mnanisikiliza. Najua kila mtu yuko kwenye mahusiano. Mahusiano lazima atakuumiza, atakuja usiku. Lakini da Yanga Afrika tuna msimu mitatu haijatuumiza. Upende kipi? Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu aliumba mbingu na ardhi kama vitu vyote. Naomba Yanga iwe kama Barcelona. Mimi kwa akili yangu nasemaje, huyu Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi nilichomwandalia ni kikubwa. Nina dada yangu tangu azaliwe hajawahi kufanya chochote. Ally Kamwe Pamela. Nimempa Pamela mdogo wangu. Sikiliza nikwambie kitu. Mtu akikupa pesa akuthamini. Mtu akikupa nyumba akuthamini. Mtu akitaka kuthamini akupe mwanamke mwali. Ally Kamwe umefanya makubwa. Umefanya makubwa.
Makubwa yapi hayo ambayo?
Wewe anaangalia semaji kama Ally Kamwe duniani ilishakutokea. Anaongea Kiingereza Kiswahili anatuamisha vizuri. Ataka niambieni ukweli. Hiyo nchi utembee. Unamjua Harmonize? Yanga imekuwa kama Harmonize. Harmonize alikuwa kuku na mayai na Yanga imekuwa kuku na mayai. KMC ndo Paula. Simba ndo Kajala. Pigo wote. Hii ndo Yanga. Sasa nataka niambieni ukweli. Leo huyu ndo anamalizia kila kitu. Ndugu yangu malizia. Ongea, malizia tamba.
Bwana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Market Half London, shabiki namba moja wa klabu ya Yanga, bingwa mara 30 wa NBC. Leo tupo hapa jamani kuja kuchukua kombe la CRDB. Guys, ukimwona shabiki wa Simba amevaa mataji kama haya, nyang'anya au toa taarifa kituo cha polisi akamatwe wekwe ndani, maana huyo mtu anataka kujinyonga. Guys, haya mataji tunavaa sisi mabingwa na watu waliochukua CRDB. Na mimi niliwaambia mtoto hajawahi kulala na pesa hata siku moja. Azam FC tuliwaambia Faisal Toto kinyago tulichokichonga sisi wenyewe kitutisha, ndugu zangu, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Hii ni Alpha na Omega, Yanga ya kimataifa, Yanga ya Super GSM. Tumeshachukua mara tatu mfululizo, bado saba. Narudia tena, NBC tumeshachukua mara tatu, bado saba. Lengo letu sisi ni kuchukua hili kombe back to back mara 10. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, Mangungu sio mbaya, Try Again sio mbaya. Mbaya ni Engineer Hersi aliyemleta Stephane Aziz Ki Tanzania. Mbaya ni Engineer Hersi aliyemleta Pacome Tanzania. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, hii hali haitaisha mpaka 2030. Yaani mimi nataka niwaambie hivi, mkae kwa kutulia. Haya mataji nitakuja kuyavua tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2030, kwa sababu kombe la ligi kuu Tanzania bara ya CRDB tutachukua back to back. Ni sisi tu, wengine ni mafisi. Tunatamba nje ndani. Yaani hapa bahari imetulia inatusubiri sisi mataita. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tunatamba nje ndani, nipo na mzee wa nini na shetani la Yanga. Yaani hapa tunakemea mapepo na tunafanyaje? Tunawaombea wazinifu. Huyu ana Pamela, mimi nina Yanga. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Kefa Chengula Taita, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara na CRDB. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tunatamba nje ndani, sisi ni sisi, wengine mafisi. Saluti sana.